Kinara wa ODM Raila Odinga amepasua mbarika kuhusu uamuzi uliotolewa na majaji watano wa mahakama ya juu iliyofutilia mbali mswada wa marekebisho ya katiba kupitia BBI, ikitaja kuwa ulikuwa kinyume na sheria. Akisisitiza kwamba kuridhishwa na uamuzi huo wa mahakama, Raila amewataka viongozi kuiheshimu uamuzi wa mahakama, akitaja kuwa pana nia na haja ya kukata rufaa bila kuingilia mahakama. Inajiri hayo huku kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula akitetea uamuzi wa mahakama. Amesisitiza kwamba wasioridhishwa na mahakama wana uwezo wa kukata rufaa.
Judgment of the High Court. The doors of the Court of Appeal are open, and we should go to the Court of Appeal and challenge this decision of the High Court. It is the only lawful, constitutional, orderly, and sober way of dealing with issues.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi vilevile amekemea wanaoingilia mahakama, ila ametaja kuwa pana haja ya viongozi kukaa chini pamoja na kusikizana kwa pamoja.
Don't be tempted to degenerate into calling for retributive action against our judges. If those judges have made a mistake, let's go to the Court of Appeal and challenge their decision. And if the Court of Appeal hears and finds that we have a point, they will reverse that decision.
Kubaliana.
Wakati huo huo, viongozi waliokuwa wakipinga mswada wa marekebisho ya katiba wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wameendelea kusherehekea uamuzi wa mahakama.
Koti imeamua hii BBI haitakikani. Kwa hivyo tungetaka kuuliza serikali yetu tukufu, turudi kwa ile mambo yetu ya Big Four, mambo ya kufufua uchumi. Ndio ile muda umebaki wa serikali ya Jubilee, mwezi 13, mwezi 14, tujaribu kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi.
Hakuna kazi serikali imepewa kazi ya kubadilisha katiba. So wakati serikali inachukulia majukumu ya kubadilisha katiba, kweli hiyo ni jambo ambalo koti nakubaliana nayo kwa kuikataa.
Mbunge wa Nyeri mjini pamoja na viongozi wanaoegemea mrengo wa Kieleweke wanaunga mkono BBI wameendelea kukashifu uongozi wa mahakama, wakitaja kuwa ni vita baina ya mahakama na serikali.
Why? Because they have a grudge with the president. The president has refused to appoint some of them. And because of that, they have attacked him. They forgot that BBI is not about President Kenyatta, who they were calling Mr. Uhuru Kenyatta. BBI is about 47 million of us, and it's a decision we need to make ourselves. Deputy President of the Republic of Kenya was extremely
Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata, ambaye wakati mmoja alimwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua kwa kutoridhishwa kwake kama kiranja walio wengi kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba, hii leo amesisitiza kwamba hamna haja ya kukata rufaa kwani mahakama imetaja kuwa ni kinyume na sheria.
Chances of success in the Court of Appeal are very minimal. And even if in the worst case scenario or the unlikely situation where the appeal succeeds, I don't foresee an appeal that vacates all the findings of the High Court. It is almost practically impossible.
Majaji watano wa mahakama ya juu walifutilia mbali kuandaliwa kwa kura ya maoni kupitia BBI, ikitaja sababu 21 zilizoafikia kuamua kwamba BBI ni kinyume na sheria. Kinachosubiriwa sasa ni kutazama mkondo wa mambo baada ya kinara wa ODM ambaye ni mwanzilishi wa BBI kutangaza kukata rufaa. Angela Cheror, K24, Samuja.